Alikuwa anasumbuliwa na magonjwa mbalimbali.
Kwa jina unaitwa nani? Alafu
Naitwa Timotheo Musa,
umetokea wapi?
Kilimanjaro, wilaya ya Same.
Kilimanjaro, wilaya ya Same. Unashuhudia nini kwa ajili ya dada yako?
Anashuhudia kwa miujiza aliyomtendea dada. Alikuwa anasumbuliwa na magonjwa ya kuchanganyikiwa
Magonjwa ya kuchanganyikiwa kwa muda gani?
miaka 7 hivi.
Miaka 7,
Maana tangu azae mtoto wa kwanza sasa hivi ana miaka 10.
10
Alikuwa anasumbuliwa na magonjwa ya kuchanganyikiwa.
ya kuchanganyikiwa. Alikuwa anafanyia kichanganyikiwa, anakimbia na kuwaje, anafanyaje?
Alikuwa anapiga kelele yani hasa akija hapo nyumbani.
Piga kelele.
Siku yani ikipita bila kutokea ni bahati sana.
Bahati kutokea vurugu pale. Na nasikia kuna siku alimshikia mtu panga, alimshikia panga mume wake.
Yani inakuwa ni vurugu, yani hamna amani hapo nyumbani. Mtu mmoja anayemo, lakini familia yote hamna amani.
Hamna amani. Lakini toka alipofika hapa
Tangu alipofika hapa nilikuwa Morogoro, anapiga simu anasema nimeenda Dar sasa hivi, mtumishi anaitwa Emmanuel.
saa imefika.
Kuanzia sasa hivi nimepona, najisikia vizuri tangu na kazi nafanya kuanzia sasa hivi, tangu nifike hapo sijawahi kusikia hali kama hiyo.
Niko mzima kabisa na kazi nafanya. Hadi kama hiyo tena. Piga makofi mengi na vigelegele. Na wewe ukasema na mimi nataka niende.
Nikasema ingekuwa vizuri sana na mimi nikaenda.
Nikamuona ndevu zake zilivyokaja hajashikamana, lakini naenda hapo hapo. Na umefika.
Na nimefika.
Nakwambia Mungu wa mahali hapa ambaye anatoa majibu lazima akalete majibu na kwako kwa jina la Yesu Kristo hai. Piga makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi na vigelegele. Sema amen. Ametoka Same. Wewe malizia.
Wilaya ya Kilimanjaro.
Wilaya, mkoa Kilimanjaro. Imeisha bwana, Kilimanjaro yote tutaileta hapa. Hakuna mwezi wa 12 kwenda kufanyaje? Kwenda kutambika. Sasa hivi tunavunja ule mzizi. Hakuna kabisa kutambika, sina mambo mengine kule hakuna.
Amina, amina.
Yaani hao wanawashikiliaga akiniaga hata mmoja anamwambia ukienda utapata ajali.
Amina.
Baki hapa hapa. Wataenda mwezi wa kwanza mwakani. Sawa nyie? Mwambie imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Mungu akubariki.